Sasa subiri niende. Kuja hapa kweli foleni kama unavyoliona mmechukua. Naona shilingi ngapi namba 45. Ah!
Mbona nyepesi?
Mmekuja na mzigo, yani mzigo mono mzigo. Ikiwa pengine ndio 500,000 600,000 jezi.
Hii.
Namba 45 mmerudisha. Yaani kitu yani roho imeniuma. Maana lengo langu mzigo, nimekuja na mzigo, maana wangu nipe lete hizo hela zote hizo. Huenda jezi kwamba 400,000 500,000. Nafika hapa namba 45. Ah!
Uko na Yanga vipi?
Mmesema engineer wewe, kumbe wewe engineer gani? Engineer wa nini wewe? Jezi kuuza 50,000 laki. Kwa kweli ndio hivyo. Lakini uzi huu. Huu sio uzi. Hii jezi ya ingo ya harusi.
Ngo?
Ingo ya harusi. Sasa hebu angalia. Wale ndugu zetu wameenda kule kwa Ruguru kule wapi? Morogoro. Wanaenda kuzindua jezi kwenye shamba za miwa.
Ah, si wamesema wameenda kuzindua jezi Mikumi.
Wapi? Mikumi? Wanaenda kuna Mikumi wale.
Ngorongoro.
Sio Kongoro, la Ngorongoro wapi?
Ngorongoro.
Wale wako kwenye shamba za miwa. Picha sio zipo kwenye mashamba ya miwa na mahindi. Yaani wale wazinduaji wanakaa kwenye mashamba ya mahindi wanaona jamani mnaiona hiyo? Wanaitoa. Kwenye mashamba ya mahindi. Hasa banga la jezi hapa imezinduliwa wapi? Sauzi kwa wajanja. Wewe kwenye mashamba ya miwa. Ngorongoro. Nionyeshe Ngorongoro gani, msitu gani amezindua? Halafu tukuoneshe picha kwenye mashamba ya miwa kwa Waruguru hapo. Kwa sababu hela za kuna nje hawana. Umeelewa? Hawana. Hasa sisi waje tumeona nje. Hasa hii tarehe 8 tunavaa ya kijani hizi tano. Wakiangalia hivi tano. Wale wageni watamuza Shabalala pale, sababu ndiye aliyekuwepo. Shabalala, hii tano ina maana gani? Wewe jikaze huko. Tayari chuma imeingia kule. Umeona?
Kwa wale gani watakuwa wakiona tano nauliza hii.
Watauliza wale yule mteja anaitwa yule Corona anaitwa yule Debora, yule Debora. Oh, hii tano ina maana gani? Wewe zuia hapo, mzuie wewe. Akimzuia chuma imeingia. Baada hiyo tano unaiona hiyo itajirudia. Hizi goli tulipigwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa sababu mwanamke ukitaka kumtongoza mtolee hela tu. Uongee sana. Mtu mnunulie bia mbili tatu pale unatoka naye. Sasa nakupenda na nini? Sasa sisi tukivaa hapa akiangalia tu umechanganyikiwa. Ameisha.
Hata kama mfukoni huna kitu.
Ushauri nini pale? Utasema pasipo.
Kwa akiona yeye anajua huyu anazo. Kumbe hata kama sengine huna kitu lakini confidence ile.
Hii mimi kwanza nikivaa hapa, mwanamke hata akiniona kwanza huyu kidume.
Anaona gentleman.
Na sasa hivi nenda hapa, nenda klabu sasa hizi. Leo weekend mzee.
Aha.
Hapa sasa hivi napita nyumbani na acha hichi hapa kidini changu, navaa suruali yangu juu hii. Navaa suruali hapa klabu. Kwa hiyo nikiingia pale akiangalia atasema, "Oh, jezi imetoka lini?" Na mbuzi imetoka leo. Ngapi? 300,000 hii.
Bwana.
Lakini naomba taamini. Sio hapa 45,000.
Kwa engineer amewaangusha sana.
Atuangusha na asirudie siku ya pili.
Mmekasirika wananchi.
Vibaya mno. Tupata vipi hela? 45 sio jezi ya kuuza hii. Wauze zile sanda. Kwa sababu sanda kisamu shilingi 45,000 mpaka 50,000 unazika. Kuanzia mixi ile kitambaa, ubao, sijui nini na nini 50,000 unazika umemaliza. Ndio sanda ile pale. Ile makorokoro hapa sijui kuna nini, hapa sijui kuna nini, kuna hapa nyuma kuja kwa kono kabisa. Pap!
Kwani lile kono maana yake ilikuwa inamaanisha hivyo au?
Walituambia bwana tunataka hili. Mara hatujaelewa, tunataka hili, kwamba sawa, ndio tumewapa.
Kwa ameweka tena kono.
Wameleka tena. Na kama umechunguza yale makona kwa mawili.
Sasa hivi
Chunguza vizuri, kaiangalie. Kuna limekaa hivi, halafu yani kama umetoka kama kivuli fulani hivi. Kwa sasa
10.
hapo utajua wewe sasa. Kwa sababu gani? Pale kuna mtu anaitwa Dube. Toka acheze na Simba haje kuwakosa. Kuna mtu anaitwa Aziz Ki. Toka acheze na Simba kwa Sekimimosa haje kuwakosa. Sawa? Pale kuna mtu anaitwa nani ule Pacome haje kuwakosa. Kwa hiyo hizo goli hizo hapo rasmi zipo goli tatu kwanza, hizo za lazima hizo. Hizo za lazima hizo. Dube anapitisha ahadi yake, Aziz Ki ahadi yake, Pacome ahadi yake. Hizo za lazima. Baadaye kuna sasa hiari sasa za kumtafuta hapo. Sako la nyai itapigwa hapo. Kama
Lakini upande wa pili unasema huu ndio msimu wenu wa mwisho ule.
msimu wa mwisho.
Yaani hamchukui tena sasa hivi.
Kwa hiyo imekuwa homa malaria hii. Kama imekuja na kukata. Mzee angalia ile ngoma aliyopigwa ile Bundesliga iliyopigwa juzi ile. Ile Bundesliga ile iliyopigwa juzi ile.
Kwamba Yanga inaonekana ni timu moja hapo
Sasa ile pale Bundesliga ile pale ina wiki hii moja, timu ile ina wiki moja.
moja.
Sasa ika mwezi mmoja inakuwaje? Ile Bundesliga ile wiki moja tu ile kwenye kambi.
Mtaitoa katika ligi ya NBC, mtapeleka Ujerumani.
Sio Jerumani. Huenda tukaenda zetu wapi? Uingereza. Hata Ujerumani, sababu Uingereza ni ligi namba 1, Ujerumani namba 3.
Okay.
Ujerumani namba 3. Kwa hiyo sisi yeye namba 3.
Hebu tumuone dada jinsi alivyopendeza.
Kwa
Dada, hebu karibu kwanza hapa. Dada karibu.
kwanza ngoja kwanza nimuulize kavaa baibui kavaa baya.
Mambo?
Maana ukimwangalia alivyovaa kuna nguo za kisasa zinaitwa abaya. Ile abaya ukiangalia ni za shilingi abaya Turuki lakini 20 laki na ngapi. Kwa hiyo ukimwangalia jinsi alivyo, mume wake hata kama alikuwa hajapewa hela ya kula, lazima atapewa.
Eh bwana.
Hana vile sanda. Unaleta nuksi ndani humu. Unaleta nuksi. Umetoa jeneza uwanjani. Tunatoa sanda.
Yaani kwamba mtu ukivaa sanda ndani unaonekana kwamba
Unatia gundu. Utapelekaje sanda ujafa? Utapelekaje sanda ujafa? Vaa nguo ambayo kuwa hata familia yako akiona sema kweli umevaa nguo. Lakini unavaa sanda, unapita mitaani umevaa sanda. Ndugu yangu.
Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Nancy.
Umetokea wapi Nancy?
Kigamboni.
Kutoka Kigamboni.
Kigamboni.
Ulipoambiwa jezi tu imetoka mtandaoni faster.
Ah, sijaambiwa, nimeiona nikiwa kazini.
Au umeona?
Ya, nikiwa kazini.
Hukutaka kushauriwa.
Ah, sikutaka na siwezi kushauriwa.
Hujutii kwanza kununua jezi yako. Hebu fanya hivi kidogo tu.
Achana na kununua jezi. Yaani sijutii kuifahamu Yanga na kuipenda Yanga.
Wewe bwana Nancy.
Of course.
Yanga umeanza kuipenda tokea lini?
Kitambo sana.
Kitambo sana.
Nikiwa almost nikiwa na miaka 8 au 9 hivi.
Okay. Naona umechukua uzi wa kijani. Kwako huyu Zote tatu umechukua?
Zote tatu, yani zote tatu zipo. Ya, zote tatu. Yaani hela after msimu kumalizika kabisa kwa kuna hela, yani kwenye ule mshahara. Yani kuna ya.
Ni special kwa ajili ya
Ni special kwa ajili ya Yanga. Ndio maana ilivyotangazwa tu tuko makao makuu.
Unaambia nini mashabiki wenzako wa Young Africans mpaka sasa hivi ambao hawajaja kuchukua jezi?
Yaani nawaambia hivi, wajipange, wajichange, yani wachukue hata kwenye hela ya kodi. Yani hata hela ya kodi, hata hela ya kula, yani hivyo waje kuchukua. Uzuzi ni mkali sana. Yaani cha kwanza ni sheria.
Uso mwepesi, siku watu wanasema mwepesi mwepesi.
Bwana, angalau hiyo kesi ujue. Kaka taratibu naichafua. Yaani of course yani sheria ngoi inabidi tumpe yani almost heshima yake, maana yani IQ yake iko very very active. Alafu ana kitu cha kufikiria, anaenda na nyakati, sawa. Alafu kingine anaangalia wananchi wanataka nini. Cha kwanza anadumisha mila ya Tanzania. Hapa kwenye jezi ya Simba wote huwezi kukuta hii nembo Ya Tanzania.
ya Tanzania.
Alafu cha pili mtupe heshima nyota tatu. Unajua nyota tatu? Lazima ukipita sehemu lazima saluti. Yaani sheria ngoe big up sana. Kingine tuna imani na timu yetu, tuna imani na wachezaji wetu. Of course hata unanili usajili wa Yanga pia unahamasisha kuja kuchukua jezi. Sawa, eh? Wewe unamwona Chama kavaa, unamwona Aziz Ki kavaa, kuna Prince Dube, hapo pale kuna Baleke, unataka nini tena? Tunawaambiaje? Yaani kuna issue tunaongea kuhusu tarehe 8. Tunaanza nao. Sawa? Tarehe 8 tunaanza nao. Zilikuwa 5 zitakuwa 7.
Uogopi?
Ah, wao waogopi. Mimi siogopi, wao hawaogopi. Pembeni anatokea Chama, huko anatokea Prince Dube, au pale mbele kuna Aziz Ki na Baleke. Kuna nini tena waogopi?
Asante sana Nancy.
Asante.
Shukrani sana.